E bana, Liverpool kuna vitu viwili mnatakiwa mmalize navyo tofauti. Kama mna tofauti zenu, kaeni chini mzimalize. Cha kwanza Crystal Palace, cha pili ni mtoto Ismaila Sarr. Jana Liverpool wamefungwa goli 2-1 na Crystal Palace, na tukikumbuka mwanzoni mwa msimu Crystal Palace na Liverpool walikutana kwenye mechi ile ya Ngao ya Jamii. Liverpool anafunga, Crystal Palace anarudisha. Liverpool anafunga, Crystal Palace anarudisha dakika za mwisho. Mechi ikaenda kwenye mikwaju ya penalty na Crystal Palace akashinda kwa penalty 3-2 na kuchukua Ngao ya Jamii. Jana Liverpool wakiwa wameanza mechi tano mfululizo, mechi zao tano zote za kwanza katika Premier League wameshinda, perfect start. Wanaenda Selhurst Park kukutana na Crystal Palace, na Crystal Palace walichofanya ni kuwapa Liverpool ile dawa ambayo huwa wanawapa wengine, maana Liverpool msimu huu wao wamekuwa mabingwa wa kufunga magoli katika dakika za mwisho. Crystal Palace wakashinda katika dakika ya mwisho kabisa, Eddie Nketiah akifunga goli la ushindi na kuondoka ushindi wa goli 2-1, na hivyo kuifanya Crystal Palace kuwa ndo timu pekee katika ligi kuu nchini England msimu huu ambayo haijapoteza mchezo wowote. Kwa Liverpool ile perfect start yao ikawa imeishia pale na wakawa wamepoteza pointi zote tatu. Kwa hiyo kaeni chini na mabwana, kama kuna jambo mlikuwa mmekosana nao mlimalize, maana hata wawekezaji nao mnawakosa. Mtu wa pili ambaye mnatakiwa kumaliza tofauti zenu ni huyu bwana mdogo Ismaila Sarr Msenegali. Sasa huyu ndo kawafanya Liverpool kama mwembe wa uani, yani anachuma anavyotaka. Yani kila Liverpool ambapo wakiwa na ile unbeaten run, wameanza unbeaten run yoyote, ikitokea Ismaila Sarr amecheza na Liverpool lazima aimalize. Kama unakumbuka vizuri mwaka 2020 Liverpool alienda mechi 44 mfululizo bila kupoteza. Akaenda kukutana na Watford ya huyu dogo Ismaila Sarr, akatia goli 2 na assist 1, Liverpool akafa 3-0. Kwa ile unbeaten run yao ya mechi 44 mfululizo kwenye Premier League ikawa imeishia pale. Kama itoshi, kama nakumbuka msimu uliopita kwenye sare ya 1-1 alifunga goli dakika za mwanzo kabisa. Akakutana nao tena kwenye Community Shield msimu huu akafunga goli tena ambayo ilikuwa ni goli la kusawazisha. Kama haitoshi, jana akafunga tena goli la kwanza na Liverpool unbeaten run yao ya mechi tano msimu huu ikawa imeishia pale. Na mpaka sasa hivi Ismaila Sarr amewafunga Liverpool goli 5 kwenye mechi 8 ambazo amekutana nao kwenye michuano yote pamoja na assist 2. Kwa hiyo bwana Liverpool, hivi vitu viwili hebu viangalieni, Crystal Palace na Ismaila Sarr, mna kosti wawekezaji.